Wa min al-akhta'i, na miongoni mwa makosa, min ashabi al-fadilati al-a'imma, ambayo ni miongoni mwa wale ambao kwamba ni maimamu wetu wapendwa wale, al-italatu fi du'ai al-kunuti, ni pale anapofanya urefu katika ile dua ya kunuti. Mwanielewa vizuri? Lakini hapa mnisikilize, kuna baadhi ya maimamu tunakosea, ile dua ile tunaifanya ndefu kabisa, au jali kunuti, au ni kuijalia ile kunuti na kuifanya ile kunuti mauidhatan, ni mawaidha, wa tadhkiran bil mauti, na kukumbushana kwenye mauti, wal qabri, na kukumbushana makaburi yale, wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa hayo. Yani ile dua inakuwa ndefu shekhe, mpaka inakuwa kama story. Yani mtu anasikiliza kabisa story ile dua, kwa mtu mwenye kuelewa Kiarabu yani anaisikiliza ile dua ni kama story inavyokwenda, anaanzia majumbani, mitaani, masokoni, dua hiyo inakwenda. Haya ni makosa tunayoyafanya. Wa hadha kulluhu khata'un, na haya yote ni makosa. Wa mukhalafatun lihadyi alwajib, na vile vile ni kwenda kinyume na ule mwongozo ambao kwamba ni wajibu tuliowekewa, ndugu zangu katika imani. Wa hadha kad yubtilu salata, na huenda hili pia likaharibu swala ya mtu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, ud'u rabbakum, muombeni mola wenu mlezi, tadarruan wa khufyatan, mukiwa wanyenyekevu na mulifanye hilo jambo la kumwomba Allah kwa siri. Yani namaanisha nini? Yale mambo ambayo kwamba mengi unayoyaleta pale kwa watu ambao wako nyuma, shekhe, wanaitikia mpaka wengine wanachoka. Ushawahi kumwona mtu anaitikia tangu anaitikia amin amin mpaka imefikia mahala sasa, yani ashachoka, anaomba huyu mwenye kunuti amaliza saa ngapi? Subhana al-Malik al-Quddus. Kwa hiyo Allah anasema ud'u rabbakum, muombeni mola wenu mlezi, tadarruan wa khufya, mukiwa na unyenyekevu na mufiche maombi yenu, muyafanye kwa siri. Innahu la yuhibbu almu'tadin, Allah hawapendi wanaovuka mipaka. Unaomba dua mpaka unavuka mpaka, tangu watu waona raha kuitikia amin mpaka mwisho imekuwa karaha. Sasa ndio kumkuta mtu mwingine amesinywa mpaka mwisho amsikia afanya nini? Ujue umefanyiwa wewe mwenye kuomba dua. Kaangalie Suratul A'raf aya 55.